From yesterday, his whereabouts have not been known where he is, and owing to the fact that last week he spoke heavily concerning the issue of impeachment of our governor of Machakos, and for the last 15 hours, Mheshimiwa has been missing. His family and friends have not been able to trace him. His two phones are off, and we wish to appeal to the members of public and the security agencies to help fast track and establish where Honorable Maitha is. And also we want to make an appeal to the government of Machakos to also tell us where Mheshimiwa could be, because there has been a lot of tension because of the ongoing issue of Speaker of the Assembly impeachment.
Tangu jana nilikuwa na yeye na akaniambia anaenda kazi. Si ni hapa Machakos kwa mbunge. Na tangu asubuhi ndio nikapata ripoti yeye hajafika, anatafutwa nyumbani. Sasa ameenda wapi? Nikaonelea ile njia fupi, wacha nikuje kwa serikali. Nimepiga ripoti. Kwa wale wanajua mahali yeye iko, wanirudishie mtoto wangu.
Mheshimiwa alitoka kwa nyumba around saa 1 kuelekea mbunge, akapitia nyumbani Kaloleni, akafika mbunge. Later in the evening around 7:30 akanipigia simu akaniambia atalala nyumbani because atachelewa Machakos na the following day anatakikana Machakos mapema. So nikasema sawa. Around 10:30 we talked. Alikuwa within Machakos, hakuwa amefika nyumbani, but aliniambia tu bado atalala nyumbani. Then in the morning around 9 nilimpigia simu kumjulia hali. Simu ikakuwa mteja. Kusima simu hapana. Na kama kuna mahali anaenda huwa ananiambia. Injai pita like 2 to an hour even. Kama hapatikani. It is the first time. Mimi ningeomba serikali yetu ya Machakos ya gavana wetu Wavinya waweze kutusaidia kupata mahali Dominic yako, because kama mafamilia tumehuzunika. Nimetoka Utawala tangu asubuhi, nilipigia wazazi na tuko na wazazi hapa na kila mtu anataka kujua Dominic ako wapi.